Narudia tena, ni kwa sababu ya kutishiwa kufungiwa ndo maana natumia mpira kwenye video zangu. Tafadhali, kama upendi mpira, we sikiliza kile ninachoongelea. Na pia unaweza kuuliza kwa kucomment au unaweza kuuliza kwa kuingia kwenye grupu la wanamizozo la WhatsApp. Kama hujajiunga, unaweza ukatupia namba yako hapa ili uungwe. Kama unaona ni vibaya kutupia namba yako, sio mbaya, nitakutafuta. Ndiyo, historia imeandikwa. China imefika sehemu yenye giza mwezini. Habari ndo hiyo. Chombo cha anga za juu cha China, chombo hicho kinaitwa Chang'e 6 ambacho hakina rubani, kimefanikiwa kutua mwezini katika ujumbe wa kihistoria wa kukusanya sampuli za udongo na miamba kutoka upande wa mbali wa satelaiti ya asili ya dunia. Utawala wa Kitaifa wa Anga za Juu wa China umetangaza. Uchunguzi huo ulitua katika eneo lililochaguliwa awali katika sehemu ya kaskazini-mashariki ya bonde la Pole-Aitken. Hiyo ni Pole-Aitken Kusini. Ilikuwa ni saa 12:23 asubuhi kwa saa za Beijing. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ile iliyopita. Mwandamizi anatarajiwa kupitia ukaguzi wa awali na kisha kuanza kukusanya sampuli kutoka kwa uso wa mwezi kwa kutumia mkono wake wa roboti. Ikirudishwa kwa mafanikio, ingewapa wanasayansi sampuli za kwanza kutoka kwenye ulimwengu wa giza ambao haujagunduliwa kidogo sana wa mwezi, ambao daima hutazama mbali na dunia. Upande huo wenye giza siku zote uko mbali sana na dunia. Ujumbe huo unatarajiwa kudumu karibu kwa siku 53, shirika la anga la China lilisema katika taarifa. Pia ilishiriki picha za kustaajabisha zilizorekodiwa na chombo hicho katika dakika za mwisho za kutua. Ni mwendo wa kutumia maroboti tu. Tumeshaona jeshi la mbwa la roboti la China na sasa ni chombo kisichokuwa na rubani. Ni roboti huyo. Uchunguzi huo ambao ulizinduliwa Mei 3 ni wa sita katika mradi wa Chang'e, mpango wa ugunduzi wa mwezi wa China, na wa pili uliokusudiwa kurejesha sampuli. Mtangulizi wake anaitwa Chang'e 5. Chang'e 5 alileta mawe kutoka upande wa karibu wa mwezi mnamo mwaka 2020 ambayo ilisababisha matokeo ya kushangaza kuhusu ulimwengu wa angani, kwani sampuli zilionekana kuwa ndogo zaidi kuliko zile zilizochukuliwa na misheni ya Marekani ya Apollo na Soviet ya Luna miaka 50 iliyopita. Wanasayansi wanasema sampuli zilizokusanywa na uchunguzi wa Kichina zinaweza kusababisha uvumbuzi muhimu juu ya historia na mabadiliko ya mwezi, haswa kwani hemispheres zake mbili zinatofautiana sana kutoka kwa kila mmoja, angalau juu ya uso. Kwa mfano, upande wa karibu umefunikwa na bahari ya volkano ambayo ni nadra kwa upande wa mbali kwa sababu ambazo hazijulikani. Kwanza, sampuli za moja kwa moja kutoka upande wa mbali wa mwezi ni muhimu ili kutupa ufahamu wa kina wa sifa na tofauti za pande mbili za mwezi na kufichua siri za mwezi. Zeng Xinguo, mwanasayansi kutoka chuo kikuu katika taasisi za kitaifa za uchunguzi wa anga za chuo cha sayansi cha China, ziliambia Xinhua juu ya uzinduzi wa Chang'e 6 mwezi uliopita. Quentin Parker, mtaalamu wa elimu ya nyota kutoka chuo kikuu cha Hong Kong, Alibainisha kuwa maelezo mahususi ya eneo la kutua yanaweza pia kutoa vidokezo vya ziada katika historia ya mwezi. Sampuli kutoka bonde la ncha ya kusini Aitken pia zinaweza kuwa na nyenzo za ramani za zamani zilizotolewa kutoka ndani kabisa ya vazi la athari kubwa iliyoundwa na bonde lenyewe, ambayo inaweza kutuambia kuhusu hali ya mwezi ilipoundwa kwa mara ya kwanza karibu miaka milioni 4.5 iliyopita, aliambia South China Morning Post. Ni habari za ugunduzi huo. Leo hii tuko mwezini. Tuko mwezini, sehemu yenye giza. Hivi zile habari za mbwa, jeshi la mbwa, robot, sijui kama ulizipata. China inapiga hatua, China inapata maendeleo katika nyanja za sayansi. Ni jana tu Bwana Mizozo aliripoti kuhusu jeshi kubwa sana linaloandaliwa la China. Jeshi hilo ni jeshi la roboti. Roboti hao wana umbo la mbwa. Roboti hao wametengenezwa na bunduki inayofyatua risasi automatically. Yaani pale mbwa alipoangalia risasi zinafyatuliwa moja kwa moja kuelekea huko huko mbwa anapokuwa ameangalia. Mbwa hao sio wa kawaida. Ni mbwa wanaoongozwa kama ndege zisizokuwa na rubani. Yaani anakuwepo binadamu anayemuongoza mbwa huyo. Kwa maana badala ya kutanguliza wanadamu vitani, China itakuwa inatanguliza mbwa wenye robot. Wanadamu wanabaki China ofisini wakimuendesha roboti huyo. Sasa adui ana kazi kwanza ya kushambulia hao roboti na kuwaangamiza. Wakati anawaangamiza roboti hao, na yeye anaangamizwa. Wakishazidiwa sasa, ndo jeshi la China linaingia. Taarifa hizi amewahi kuzitoa pia mtu anaitwa Vladimir Putin. Alisema miaka michache ijayo, kwenye mstari wa mbele wa vita wa majeshi ya Urusi patakuwa panaongozwa na maroboti. Yapo yanatengenezwa na kuna uwezekano mkubwa kwamba yako tayari. Ni maroboti yatakayofanya kazi ya kuwaangamiza maadui. Sasa kazi ya jeshi la nchi husika kupambana na roboti hiyo. Patakuwa patamu iwapo jeshi la roboti litapambana na jeshi la roboti. Yaani mapambano yakawa kati ya roboti na roboti kwenye mstari wa mbele. Hapo ndo patakuwa patamu. Na hapo ndo tunasubiri kupaona sisi wana mizozo.